Lugha. Wadau wa elimu nchini wametakiwa kuondoa mtazamo potofu kuwa lugha ya Kiswahili haiwezi kutumika kama lugha ya kufundishia kwa masomo ya sekondari na vyuo vikuu, ikizingatiwa kuwa lugha hiyo inatambulika zaidi kwa Watanzania. Inaelezwa kuwa lugha zote duniani hukua kutokana na kutumika, hivyo lugha ya Kiswahili ina nafasi kubwa ya kuwawezesha Watanzania kufahamu kwa kina masomo watakayofundishwa kwa kutumia lugha hiyo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Abdallah Pandu kutoka kule Zanzibar.
Akizungumza na Star TV visiwani Zanzibar wakati wa warsha inayozungumzia matumizi ya lugha ya kufundishia, mhadhiri wa chuo kikuu cha Norway Profesa Birgit Brock anasema pindipo Watanzania wakitumia lugha ya Kiswahili katika kufundishia, wanafunzi wengi watafaulu na kufahamu, na kuwataka waache kufikiria kuwa kujua Kiingereza ndiyo kufaulu masomo.
Kwa hiyo mimi nafikiri inabidi kubadilisha fikra sasa. Ni kuendelea kutumia Kiingereza ni kazumba. Ni kazumba kabisa kabisa. Kabisa ni bidi kutumia kubadilisha fikra.
Dr. Mariam Jafari ni mtaalamu wa lugha za kufundishia kutoka visiwani Zanzibar. Yeye anasema kuwa ni muhimu wanafunzi kujifunza kwa kutumia lugha walioizoea, ila kujifunza Kiingereza ni muhimu iwe kama ni lugha ya mazungumzo. Ila anasema kuwa kujifunza Kiingereza ni muhimu kwa vile ni kuweka mtaji kwa wanafunzi hao, hasa katika wakati huu wa sayansi na teknolojia.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kwanza vitu ingawa tunaandika kwa Kiingereza, lakini pia tuweze kuandika kwa Kiswahili ili watu wengine hata watoto wadogo ambao wako skuli wanaweza wakasoma yale majarida ambayo tumeandika kwa lugha nyepesi, wafahamu hasa nini kinaendelea.
Mwalimu Ali Mwalimu Rashid ni mtaalamu wa Kiswahili Chuo Kikuu cha Taifa SUZA visiwani hapa. Anasema kuwa tatizo la kutokuwa na usimamizi wa dhati wa sera za kusimamia Kiswahili kwa wahusika ni sehemu ya kukinyima nafasi Kiswahili kuweza kukua na kutumika katika masomo mbalimbali, huku akisisitiza kuwa Kiswahili kina uwezo mkubwa.
Sasa watekelezaji wa sera ambao wameainishwa ndio ambao wanapaswa kusimamia ile matumizi ya lugha ya Kiswahili katika kufundishia masomo yote tokea elimu za awali mpaka za chuo kikuu. Lakini bado tusiwakoseshe vijana wetu maarifa kwa kutumia lugha ambayo hawaifahamu, lugha ya kigeni, na duniani kote.
Warsha hiyo ya siku 3 pamoja na mambo mengine imekuja na maadhimio kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuibua changamoto na kufanya utafiti jinsi ya matumizi ya lugha zitakazowasaidia wanafunzi kufahamu masomo mbalimbali. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.